Hujambo na natumai huu mzima wa afya. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo huwaga tunakutanaga kila itwayo leo, mimi na wewe kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hususan na mitaani pia. Unaweza ukajiuliza leo mbona Mswahili yupo kwenye hali ya tofauti sana, kutokana tu na huu msiba ambao umeweza kutukumba kama taifa, kama wananchi, baada ya kuondokewa na mpendwa wetu ndugu hayati John Pombe Magufuli. Nikaamua nimtafute mwimbaji wa Injili hapa nchini Tanzania, GOODLUCK GOZBERT, na haya ndo alikuwa anayo ya kusema. Goodluck huyu hapa. Hello, kwenye line GOODLUCK GOZBERT.
Yes, habari.
Salama, pole kwa msiba ndugu yangu.
Asante, nashukuru, pole pia.
Tunashukuru sana. Ningependa kufahamu wewe kama mwanamuziki, taarifa hizi labda zilikufikia ukiwa wapi ama ulizipata kutoka wapi?
Okay. Ilikuwa ni jana usiku.
Ndio.
Nafikiri ni almost muda tulikuwa tumemaliza kula nafikiri, so tukawa tunajiandaandaa, wako ambao walikuwa wanaenda kulala, wako ambao tulikuwa tunatakiwa tuanze kuingia studio, wako wengine walikuwa na session ya maombi.
Ndio.
Sasa kuna mtu nafikiri aliona kwenye moja kati ya alikuwa na simu kwa akaona mtandaoni, ndio akasema bwana, kuna kitu kimetokea, kuna msiba. Kila msiba wa nani bwana? Rais amefariki. Kwa hiyo yaani ikawa kama kila mtu akabaki kimya kwa muda, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anategemea hiyo taarifa, na licha ya kuwepo kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea kupitia mitandao ya jamii, rais anaumwa, rais nini, lakini ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwetu wote kwa pamoja. Hakuna hata mmoja ambaye aliipokea kwa kuona ni kama ni kitu cha kawaida. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kibaya sana. Mood zikakata, kila mtu ratiba yoyote aliyokuwa nayo. Nafikiri nimekuja kulala asubuhi, kwa sababu kutoka muda huo sasa ndio zikaanza kuingia simu, watu wengine ni marafiki wanapiga kuconfirm. Marafiki zangu pia ambao wako wamekuwa wanafanya kazi kwa karibu zaidi na Mheshimiwa Rais pia, nikawa nawapigia simu na wauliza, wananipa taarifa kwamba bwana ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ni kifo ambacho kimekuwa cha ghafla sana na kimetuumiza sana.
Sawa sawa. Je, labda unamkumbuka kwa lipi Mheshimiwa Rais?
Hii sasa ni nafikiri ni personal. Mheshimiwa Rais nitamkumbuka kwa mengi katika utendaji, yale yote ambayo amefanya nimeyaona, lakini kwa yeye binafsi nafikiri ni mmoja kati ya viongozi wa juu kabisa wa nchi ambaye nimewahi kupata nafasi ya kumuona na nikaona namna ambavyo ni mnyenyekevu, alafu mpole, msikivu, ambaye anafanya vitu katika namna ambayo kwa mtu wa nafasi yake si rahisi kutegemewa na mtu wa chini kama mimi, kama angeweza kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo nitamkumbuka kwa vingi sana katika utendaji wake kama kiongozi wa taifa, lakini kama rafiki. Kwa hiyo naweza kusema tu kwa binafsi yangu nimepoteza rafiki kwa sababu nje ya uongozi, nje ya urais, nje ya mamlaka na kila kitu alichokuwa nacho, bado kwangu alikuwa ni rafiki. Namna ambavyo alikuwa anazungumza na mimi, sisemi nimepoteza tu kiongozi, nasema nimepoteza rafiki. Kwa hiyo imenipa shida kidogo.
Okay, nashukuru sana. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wameungana kwa pamoja na wameamua kumtungia rais nyimbo. Sijafahamu kwa upande wenu nyinyi wa gospel, ukiwa kama wewe GOODLUCK GOZBERT, je, tayari mpo kwenye utaratibu huo ama wewe kama wewe binafsi upo kwenye utaratibu?
Unajua, unaona kuna wakati kuandika nyimbo huwa inakuwa ni rahisi sana, lakini kuna wakati pia kutengeneza wimbo juu ya mtu ambaye unamfahamu huwa inakuwa ni ngumu sana, yaani unakosa hata ile nguvu ya kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa binafsi sidhani kama nitakuwa na wimbo wa binafsi kwa sababu ya hicho, kwa sababu yaani sijui hata naimba nini, lakini kuna viongozi ambao wako pia, waimbaji wengine wamekuwa wanapiga simu kwa ajili ya utaratibu, kama tunaweza tukapata nafasi ya kujumuika kwa pamoja, basi tukaimba wimbo wa maombolezo. Tunaangalia kama kutakuwa na huo utaratibu, basi ndio hivyo. Kwa hiyo niliambiwa tu kwamba okay, jioni hii basi kuna watu watakutana studio, nitajaribu niende pia, lakini kwa mimi binafsi kufanya wimbo kwa kweli nimeshindwa.
Okay, pole sana ndugu yangu, mimi nakutakia siku njema, pole kwa msiba wa taifa zima ambao umetukumba.
Okay, asante, nashukuru.
Asante sana ndugu yangu.